Karibuni tena katika kipindi chetu cha kuwa na furaha kila siku, kila dakika, kila wakati. Kipindi chetu, kabla ya kuanza, salamu zetu za rambirambi ziwafikie watu wote ulimwenguni kama kawaida, ambao wanaosikia lugha ya Kiswahili na kuisambaza. Tunawasalimu nyinyi wote, watu ambao wanatokea katika nchi za Afrika Mashariki, Kongo, Burundi, Rwanda, Tanzania, Kenya, hususan nchi ambazo zinaendelea kuzungumza Kiswahili na kukisambaza, tunawasalimu nyinyi wote. Pia tusisahau watu ambao wanaendelea katika matatizo ya vita nchini DRC-CONGO, sana sana pakiwemo wamama pamoja na watoto ambao wanaendelea kunyanyaswa, huku wamama wakibakwa kila siku, pia na watoto wakiendelea kupata matatizo ya kukosa chakula na wengine hawaendi hata shule, na vijana pia kupelekwa katika sehemu za vita, huku wengi wakifariki, wakiteseka na kupata matatizo aina tofauti ambayo si mazuri kwa binadamu yeyote. Leo tutazungumzia katika kipindi chetu neno la kwamba ambalo ni neno watu wengi huwa hawalitilii mkazo, lakini hili neno mara nyingi huwa linaweza likaleta madhara au likaleta faida kwa mtu yeyote ambaye analitekeleza. Neno lenyewe ni kukamilika. Ukamilifu mara nyingi ni neno ambalo binadamu wengi huwa wanataka waonekane kama wakamilifu mbele ya watu wengine. So kwa hivyo basi leo tutachunguza hili neno na tuone linaweza likatusaidia nini. Je, uendelee kujifanya kama mtu mkamilifu kuliko watu wengine, au utafute mbinu za kuonekana mtu wa kawaida katika watu wengine ili ukuwe na usalama au uishi pamoja na wengine kwa furaha na amani. So, ikiwa neno hili mara nyingi linazungumziwa kwamba ikiwa kila mradi unaofanya lazima utekelezwe kikamilifu. Mara nyingi huwa watu wengi wanajiambia hivyo. Yaani mradi wao umeanzisha, wewe unataka kabisa ukuwe umemalizika tena ukamiliki. Pia wanaendelea kuonyesha kwamba ikiwa unaweka malengo makubwa kupita kiasi na ikiwa unajitahidi kufanya kazi kwa gharama yoyote, unaweza kuwa unajilazimisha sana. So, pia inawezekana kufanya kazi vizuri na sifa hii ya utu, lakini ukiitumia kupita kiasi inaweza kuwa na madhara na usumbufu mkubwa kwa wale walio karibu nawe. So, jambo lolote au malengo yoyote unayoyafanya, jaribu yasipite kiasi au kuonekana kwamba utumie gharama nyingi au nguvu nyingi. Hili linaweza likaleta matatizo kwa wale ambao wako karibu na wewe au wewe mwenyewe. So, leo katika neno hili la ukamilifu tutachunguza sababu 10 za kawaida kwa nini harakati hii ya kupindukia ya ukamilifu hujidhihirisha. So, hizi sababu 10 zitatuonyesha namna ukamilifu, je, unaweza kuwa jambo nzuri wakati fulani au likawa sio jambo nzuri wakati fulani.
La kwanza ni mtu mara nyingi kutaka kuwa mfanyakazi kamili. Yaani uko sehemu za kazi, wewe ni mwajiriwa, unatafuta uonyeshe bosi wako kama wewe unafanya kazi kabisa kuliko wafanyakazi wengine. So, ni kawaida kupata msongo wa mawazo na mvutano mahali pa kazi. Hiyo ni kawaida. Waajiri mara nyingi hugawa kazi nzito zenye majukumu makubwa. Ikiwa una tamaa kubwa sana, unajitahidi kila wakati kupata ukamilifu na unaweka kiwango cha juu sana kila wakati, una hatari ya kuchoka. Kwa sababu mara nyingi vile vitu ambavyo vimekosa jibu au ni vitu vigumu kazini, ikiwa wewe unajiweka kimbelembele kwamba wewe ni mfanyakazi kabisa, unaweza ukaweza kila kitu chote, usishtuke kwamba kila kitu chote ambacho kimeshindikana kazini utapewa wewe, na hii itakuchosha. So uchovu huu wa neva unaweza kuzoofisha uhusiano na wenzako na kusababisha mfadhaiko unaohusiana na kazi. Kabla ya hii kutokea, jifunze kutambua mipaka yako kwa unyenyekevu na ujue jinsi ya kuiwasilisha wazi kwa meneja wako. So, ikiwa wewe ni kimbelembele, kazi zote zile ngumu, usishtuke unapewa wewe, na pia inaweza ikakusababishia neva zako zikawa zimechoka, kwa sababu kuna kazi zingine utaanza kuzifanya hata kama hupendi, ila utasurutishwa kuifanya hata umechoka, umekuwa mchovu. Hili itakusababishia wewe neva zako na wewe mwenyewe kuchoka zaidi. Na isitoshe, wenzio kazini wataona ni kwamba wewe umeanza kuwachukulia kazi zao zote, na vitu vingine ambavyo vimeshindikana wewe umetia kimbelembele kuzisuluhisha, na hili linaweza kaleta matatizo. So neno la pili ni tamaa ya nyumba isiyo na kasoro. So nyumbani kwako wewe unaona kama kila kitu kisiwe na kasoro. Mbali na athari ambayo kazi hii inachukua kwa afya yako, unabeba hamu hii ya ukamilifu nyumbani kwako. Unataka kila kitu kisafi, kisafi na kisicho na doa. Unaweka sera hii kwa wanafamilia wako ili kila mtu afuate mfano wako. Mtazamo huu unaweza kuhatarisha uhusiano wako na uhusiano wako na watoto wako. Jitendee wema na jaribu kuwapa kazi za nyumbani kwa kuwashirikisha watoto wako katika kazi za nyumbani. Ratiba ya kufurahisha inaweza kuundwa ili kupanga shughuli kwa njia ya furaha. So, hata nyumbani wewe kutaka kila kitu chote kikuwe kikamilifu, kikuwe safi. So, wewe unataka kila kitu ndio ufanye nyumbani, na huku inaweza kusababishia kuwa na zile sera za kuona kwamba watoto wako hawawezi wakafanya kazi ngumu, hawawezi wakaweza chochote, ni wadogo. Lakini hapo wanatuonyesha kwamba ni vizuri kazi zote nyumbani nyinyi wote mshiriki na wenyewe wapate nafasi ya kujifunza. Hata ikiwa kuna vitu vingine vinaweza vikaharibika, lakini Hili la kuonyesha kwamba kila kitu chote kiwe safi nyumbani sio tabia nzuri. Itawasababishia wengine wasifahamu cha kufanya watakapokuwa wakubwa. Na isitoshe, ule usafi unaotegemea kwamba kila wakati iwe haitakuwepo. Kawaida ya binadamu hiyo haipo. Na hii itaendelea kuleta vurugu na kelele nyumbani kila siku. So, neno la tatu ni mwili usio na kasoro. Mwili usio na kasoro, mara nyingi baadhi ya wanawake wako tayari kufanya chochote ili wawe na mwili kama Mungu wa kike. Hakuna kitakachowazuia. Ajenda yao inajumuisha lishe kali, kuongeza matiti au kupunguza uzito, kufyonza mafuta mengi na mazoezi ya kupita kiasi. Mahitaji haya yote ni ya juu juu, yanahusu mwili tu. Usisahau kwamba uzuri wa kimwili ni wa muda mfupi. Nguvu yako ya kushawishi iko mbali zaidi ya imani hizi. Mvuto wako umefichwa moyoni mwako katika njia rahisi unayotembea na katika mkao wako. Hatimaye, wanawake wanaotamaniwa zaidi ni wale wanaojua uwezo huu wa kushawishi bila sifa zilizowekwa na jamii yetu. So, wameonyesha kwamba mara nyingi watu wenye wanatafuta sababu za kujiamini, wanawake wamekuwemo katika mstari wa mbele, huku mara nyingi hawataki kasoro. Yaani miili yao wenyewe hawaiamini, na huku wanataka ikue kama vile Mungu wa kike. Yaani aongeze matiti, aongeze miguu, kila kitu anaona kama hakitoshi, kina kasoro. So mara nyingi huwa wanajidunga vitu na kufanya vitu ambavyo sio vya kawaida, na huku wengine wakijaribu wenyewe. So tumalizia hapa katika hizi sababu tatu za kuonyesha kwamba mara nyingi kujifanya kama wewe ni mkamilifu, hauna kasoro, sio tabia nzuri kabisa. Inaweza kukusababishia, tumeona ni sababu tatu. Kwanza, kazini unaweza ukachoshwa na mwajiri wako kwa sababu kazi ngumu ngumu zile nyingi utapewa wewe, na pia wafanyakazi wenzio mtakuwa na malumbano nao kazini. La pili, tumeona tamaa ya nyumba isiyo na kasoro. Nyumbani kwako jaribu kuwafunza watoto wako na mke wako kazi zingine ambazo mnaweza mkachangia za nyumbani, ili waendelee kujifunza na mshirikiane nyie wote. Hata pakiwa vitu vitaharibika nyumbani, lakini usione kwamba kila kitu lazima nyumbani kiwe safi. Binadamu hakuna aliyekamilika. So la tatu tumeona mwili usio na kasoro. Hapa kwenye mstari wa mbele wameonyesha wanawake ndio wa kwanza kujiongezea vitu mwilini mwao, huku wakirekebisha kasoro ambazo hazionekani, na huku wakitaka wawe kama wa Mungu wa kike. So haya ni mambo mengi ya kujihadhari nayo, kwa sababu isitoshe wengi wao wanaishiwa kuwa na magonjwa yale yasiyotibika, na huku watu wakipata magonjwa za akili ili ya kutafuta kukua mkamilifu katika jambo lote. So tumeishia hapa, lakini tumeona kwamba tutaendelea mpaka kwenye sababu 10 ambazo ziko mbele. Yaani tumefanya 3 leo, kuna baki 6.
Tutakuwa na mwendelezo. Hiki ni kipindi cha kwanza, tutaendeleza kipindi cha pili na cha tatu kumalizia. Tuendelee kuona sababu za mtu kutokujifanya mkamilifu, huku unaweza ukapata matatizo mwenyewe. So kwa hivyo basi, wale watu wote ambao na wenyewe wanaoendelea kuwanyanyasa sana sana hiyo nchi ya DRC-CONGO Mashariki, tukisikia huko waasi wakina Nangaa, wakina Basima na wengine ambao wanaendelea kuwanyanyasa wananchi, sana sana wanawake wakibakwa kila siku pamoja na watoto kuuawa, wao wakitafuta kuonekana kama wao ni wakamilifu, yale ambayo wanayopigania kwamba wao wako katika ukweli, huku wakiendelea kuchoshwa na huku kuendelea kupata matatizo wao wenyewe, kwa sababu zile kelele za wale watu ambao wanaendelea kufariki Kongo milioni 12 na wanawake ambao wanaendelea kubakwa kila siku, hizo kelele na damu zao lazima hazitawafanya waendelee kuwa salama. Pia na wale ambao serikalini nao wanaoendelea pia kuungana katika huo mwendelezo wa kunyanyasa watu wa hiyo nchi, lazima siku moja wenyewe watalipa, na sio tabia nzuri wanayoendelea kuifanya. Ni vizuri wakatafuta mwafaka wote, ikiwa watu wa serikalini pamoja na waasi wakaacha hizo tabia za kutafuta kujifanya wakamilifu, huku wakionyesha sababu zao, na hizo sababu wananchi hawahusiki kabisa, kwa sababu ukileta sababu za ukabila wananchi hawahusiki. Sababu zako za kiuchumi na madini wananchi hawahusiki kabisa. Ni sababu umeleta za kutafuta faida zako mwenyewe, na hili na damu zao lazima, na zile kelele za wanadamu wanaoendelea kulia kila siku, kutoa machozi yao na damu zao, lazima utalipia kabisa. So asante sana, tunaendelea tu kuwapongeza wale ambao wako katika matatizo, ambao walibakwa na wengine ambao wanaendelea kukimbia, wengine wanakosa chakula au wanakosa matibabu. Tunawaambia kwamba waendelee kuvumilia, Mungu yupo, atawakumbuka kama alivyowasaidia wakina wa Israeli kutoka Misri, na wenyewe lazima atawakumbuka na watakuwa salama na watapata amani. Asante sana, shukran. Tuonane tena baadaye. Mungu aendelee kuwalinda, Yehova aendelee kuwalinda. Kwaherini.